Hello guys, good afternoon, good morning to the other people because we are two different people. Naweza kuta kuna wengine kwao saa hii ni kuamka wanaamka, wengine kwao saa hii ni mchana. So everybody good morning, wengine good afternoon, wengine good evening. So guys, mambo inaendelea kujileta. Mambo inaendelea kujileta. And that headline of Tycoon, if kama ni wewe umetuandikia hiyo headline, tafadhali hizo headline huwa zinachenjiwa. If you can change, hatutaki kuona something to do with Senior Dave was killed because that is not the prayer that we are praying. Hiyo sio ile maombi saa hii tunaomba. Saa hii you should be giving us headline of giving us hope. At least tumesikia Senior Dave ako mahali fulani, hata kama tutaingia pale tukute ni uongo, rather than kutuambia about killed, unatuua, unatupea pressure. So guys, mambo inaendelea kuchemka, mambo inaendelea kukua tough. Tumemeet another OCS in the cell. Kulingana na vyenye huyu mwanaume anajibu, huyu mwanaume knows everything. Huyu mtu anajua kila kitu, hata labda alikuwa mmoja wa kutoa Senior Dave kwa cell kumpeleka kwa gari. Sababu guys, I'm trying to figure out venye senior alitolewa kwa cell akaingizwa kwa gari ya OCS akasafirishwa kwenye alisafirishwa. So this one might be, huyu anaweza kuwa ni mmoja wake wa kufanya hiyo kazi, sababu kama huyu angekuwa ni Kibet angekuwa, lakini sasa hii juu Kibet hayuko, huyu ndiye alifanya hiyo kazi. That why unasikia pia yeye akiongea ujinga kama vile mwenzake OCS. And guys, trust me not, kila mtu mwenye anapatwa kwa hiyo ofisi anakaa ni kama anaungana na OCS ni gaidi. Hata huyu nimemwangalia nikaona huyu jamani lazima akuwe ni gaidi, hata labda ni wa kikundi cha kina Bravo. Sababu for me I believe ukiwa kwa cell, uko kwa ofisi, wewe ni police officer, unafaa ukuwe full uniform. Unafaa ukuwe na uniform so far as uko in that compound. Unafaa ukuwe na uniform. Unafaa utoe hizo uniform wakati unaenda kungoja raia huko nje. That is the time unafaa kukua bila uniform. Lakini ukiwa pale na unajua kuna watu wanaingia, kuna watu uta attend, unafaa ukuwe in uniform. So sijui ana attend hawa kama nani na akona hiyo ujasiri na umang'aa kama nani. Mm? Kitu ingine nimejiuliza, is this a private office or a community office? In another way or in other ways, private ama ni public office? Sababu there is no way IPOA officer amekuja, ni mkubwa wenyu nyinyi wote, anawauliza uko na watu wangapi kwa custody, unamwambia that is not your work. You should not mind about that. Hawa watu wote wako hapo wako trained kukua mang'aa, na wale watu wote wako hapa wako mang'aa, hiyo ni group ya magaidi. Huyu mtu anajua kila kitu. Huyu mtu anafaa tuambie senior yako wapi. Anafaa tuambie alimuweka kwa gari wakampeleka wapi, sababu najua yeye ndiye alitumika kumtoa kwa hiyo cell kumpeleka kwa gari, na najua ameambiwa kila kitu na OCS, na akaambiwa juu hao watu watakuja hapa, react hivi na hivi na hivi, hakuna kitu watakufanya, sababu aliona yeye hakuna kitu alifanywa, akafikiria that wote watakuwa hivyo. Hmm? Na akafikiria alikuwa na bahati sana, na mimi najua ni vyenye the IPOA officer Deno na Freddy walirudi pale wakakuta ameshatolewa. That why hakuna kitu ilifanyika that day. So hata huyu ako na hiyo umang'aa sababu ameshaambiwa hakuna kitu atakufanya. So huyu ni atuambie Senior Dave ako wapi, atuelekeze ama atupeleke Senior Dave kwenye hako, sababu huyu mwanaume anajua, huyu mwanaume pia ni gaidi. Hii ni kundi ya kina Kibet hii yenye inatumika kufanya vibaya, kufanya maovu.
Nikakuja nikasikia wakati Tycoon alifungiwa pale, kuna rumu ilikuwa na panga na visu, na akasema hata kwa gari ya OCS iko na hizo vitu. An officer, hata kama ni security, you have a gun. Hizo vitu unabeba za nini? Hizo vitu umeweka kwa room za nini? Juu wewe already ni muuaji. Uko hapo unauza kidney za watu, umesababisha wale wanaume wengine pia unawachukua, unakuja unawafunza hiyo kazi ya kutoa kidney za watu mkiuza, nao mnafikiria mtauza ya Senior Dave. Ya Senior Dave hamwezi. Hamtatajirika na hiyo. This man knows everything. Huyu anajua kila kitu. Hiyo umang'aa ako nayo na hata ajui anything, hata yeye ni mafala peke yake wako kwa hiyo ofisi. Hakuna kitu pia yeye anajua isipokuwa tu hiyo umang'aa. Hawa watu hata labda walipandishwa hicho cheo ama wameajiriwa hapo kupitia uchawi. Hakuna masomo walienda, hakuna training walienda. That why they know nothing. That why the offices is full of fools, intelligent fools who are trying to hide themselves, and still we know them very well. Guys, sometimes inakaa hivyo nachemka nikikumbuka if Baba Senior Dave sio yeye alikuwa na makosa, alikuwa amechukuliwa sababu ya makosa ya kijanake, na tunajua ile mateso aliteseka, tunajua vile alifanya, tunajua ni nini alipitia pale. What about Senior Dave mwenye amefanya? What about Senior Dave mwenye wamekuwa wakitafuta? Mnafikiria senior anapitia nini? Mnafikiria senior anafanywa nini? That why I'm saying every time we pray, at least hiyo maombi inaweza fika kule waishe nguvu, sababu I know Mungu anasikia maombi. So guys, huyu jamani nimesema anajua everything na ni reveal everything, na after that pia yeye afungwe. Guys, it is so painful, so much painful. Inauma. Inauma. Na wewe Tycoon, acha kututishia maisha hapo. Acha kushida hapo ukituambia that they killed the Senior Dave. Hiyo headline go and change. Why are you killing Senior Dave alive? Why are you killing Senior Dave alive? Please, those kind of headline hapana, hatutaki. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video and continue subscribing, sharing. I'm happy for you guys na nawapenda sana. Bye, we meet to the next video.